Insta story post square na post portrait. Sijui umeona nini kwako, lakini kuna Instagram post portrait na Instagram post square. Moja kati ya hizo unaweza kuchagua. Ikiwa hiyo hauoni, utaona imeandikwa Instagram Reel. Kati ya hiyo utaona Instagram Reel, kati ya hizo zote zinaweza zikakubali.
Samahani mwalimu, naomba kujua tofauti ya hiyo Instagram post na Instagram post portrait na Instagram post square.
Naam.
Tofauti yake ni nini?
Ni utofauti wa pixels. Pixels ni kama vile, kwa lugha nyingine ni kama vile ukubwa. Kwenye ukubwa ndo na tofauti. Moja ni kubwa kidogo, ingine ni kubwa wastani. Ambayo ni square ni wastani, alafu portrait ile ni kubwa zaidi kidogo.
Sawa, asante.
Ndio maana mbele wameandika vipimo, wameandika moja ni 1080 times 1350, alafu ingine ni 1080 times 1080. Hiyo ni square. Alafu kuna Instagram Reel ambayo ni 1080 times 1920. So utachagua ambayo uko nayo wewe, ile ambayo uko nayo wewe. So unaweza ukapick any. So I assume kila mtu amepick aloipick yeye, si ndio eh?
Ndio.
Yeah. Mkinyamaza mambo lazima yaendelee. Sabina umenyosha mkono. Niambie kwanza kabla sijaendelea.
Ndio nilikuwa nauliza hizo square.
Swali ushauliza. Umeelewa? Kuna mtu anapiga muziki huko jamani. Haya. Tunaendelea kule jamani. Haya, ukifungua sasa, ukishafungua uwanja wako unakuwa mweupe kama huu. Ukishafungua uwanja wako kama huu, mfano let's say wewe nichague ambayo wote mmeichagua. Tuchague mfano Instagram post square. Instagram post square. Nachagua hiyo ili wote twende pamoja hapa. Instagram post square. Shachagua Instagram post square, utashusha chini iwe tu. Hii ni square ya kawaida, square, normal square. Kama in case umechagua hii. So what next? Inabidi video yetu iwepo hapo, lakini pia kwa kuna maandishi ambayo yana indicate video yetu inazungumza nini. Na hii style jamani, kama mmenotice, mnamuona watu wengi wanatumia sana style hii kutengeneza video ambazo watu wanazitazama. So video iwepo hapo, lakini pia kwa kuna maandishi yanaelezea nini kinaeleweka. So first of all, utaenda kwenye sehemu pameandikwa elements. Elements. Ili darasa mmeanza kwa masomo magumu magumu, tuvumilieni. So ukibonyeza kwenye element itakuja vitu vingi ambavyo huvielewi. Sawa eh? So wewe unachotakiwa kuangalia, una scroll down. Ukiscroll down utakuta kuna sehemu imeandikwa frames au grid. Frames ama grid. Narudia tena, naanza step ya kwanza. So huu ndio uwanja wako wa kutengeneza post. Ndio uwanja wa kutengeneza post.
Mwalimu, rudia kwa kweli.
Ndio naanza sasa So huu ni uwanja wako wa kutengeneza post. Okay, tuanze tena zero. Tuko kwenye cap, kwenye nini leo, kwenye Canva tumeifungua tu ndo mara ya kwanza. Ukishafungua mara ya kwanza utabonyeza kidume cha jumlisha chini kabisa. Ukibonyeza utachagua kama ni Instagram Square au Instagram Post Portrait, utachagua ambayo wewe uko comfortable. Ukishachagua hii imekuja, itatokea uwanja mweupe ambao wewe uko tayari kuutumia sasa kufanyia kazi zako. Now, how do you unawekaje video yako hapo, lakini pia unawekaje maandishi? So the only way utaweka video yako na maandishi, chini kuna sehemu pameandikwa elements. Elements. Mmeiona jamani? Tu tunaitikia at least nijue siko peke yangu.
Ndio, nimeiona.
Ehe.
Nimeiona.
Alright. Haya. Ukishabonyeza neno element, utabonyeza neno element. Ukishabonyeza neno element, baada ya neno element uta scroll chini, utaona kuna sehemu pameandikwa frames. Wengine mmeziona?
Ndio. Ndio, tumeziona.
Utachagua ambayo inaendana.
Mi bado jamani.
Wewe umekwama wapi?
Tumeziona, coach. Chini kabisa.
Ehe. Pole, pole. Nye watu wa first time ndo wanateseka hapa. Kuna akina Priska hapo wanawachora na kina Sabina. Na waangalia tu Priska, iko zamu yenu.
Aya, tayari kwenye element nishaziona.
Alright.
Tuko sawa, kwa tuendelee.
Haya. Baada ya kuchagua ile, ukifika pale kwenye frame utabonyeza see all, unachagua frame ambayo ina match video size yako. Frame ambayo ina match video size yako. Sasa inakuwa ngumu kuelewa ni video size gani ambayo wewe unatumia. Lakini the easiest way unaweza ukatumia ni kwa kujua video yangu nimeishuti kwa kulaza simu au kwa kusimamisha simu. Ikiwa nimesimamisha simu, sijalaza simu, so naweza nikatumia labda one of these. Naweza nikatumia hii kama sijalaza simu. Kama nililaza simu, naweza nikatumia let's say hii. Mpaka hapo tuko pamoja? Haya, na assume tuko pamoja. Baada ya kuiweka hii, ipandishe unakotaka ikae. Labda mimi nataka ikae juu, alafu ikuze venye unataka iwe kubwa. So mimi I want this much. This much is enough for me. So hapo hii inanitosha. What next? Next nitatafuta maandishi ambayo nataka niyaweke. Chini pembeni ya element kuna neno limeandikwa text. Nitabonyeza neno text. Baada ya kubonyeza neno text, nitachagua maandishi ninayoyataka. Let's say kuna sehemu pameandikwa heading, kuna sehemu imeandikwa subheading na sehemu imeandikwa body. So mimi badala yake nitachukua hizi ambazo ni template zishatengenezwa. Guys, mpaka hapo jamani tuko pamoja au nimeacha watu?
Umeniacha.
Mimi umeniacha.
Hapana. Umetuacha kwa sababu mimi mwenyewe baada ya kuweka hapo hiyo element sioni tena mbona.
Element huioni tena. Lakini hiki element, hii frame tumeweka kwenye picha, hii frame umeshaiweka.
Nimeshaweka.
Gusa pembeni kokote kule. Gusa pembeni kokote kule ambako tofauti na hapo kwenye element. Gusa pembeni kwingine tofauti.
Nimeshaona tena element.
Kuna text, si ndio?
Niende kwenye text.
Nenda kwenye text.
Yes.
Bonyeza kwenye
Nimeshaona.
Haya, bonyeza text.
Tayari.
Hiyo mnakulaga usiku. Mnakula na marehemu. Mimi niliona nitakunywa tu chai. Mimi sasa hivi nakula kidogo. Nikishakula nalala usiku, nikiamka saa 10 nitaweza kuswali na kunywa.
Jamani tumalize hapa kwanza kidogo afu tutapiga story hizo. Haya, niambie basi.
Tumeona hiyo.
Niambie kuna mmoja ameelewa basi kidogo nipate moyo.
Tumeshaona tayari.
Tumeelewa.
Asante. Nenda kwenye text, utachagua text ambazo you feel comfortable. So mimi natumia yoyote kwa ajili ya mfano, so I'll pick this kisses and hugs. Then nitakachokifanya nita place pale chini kama hapo. Nikisha place nitabonyeza hayo maandishi yangu mara moja, afu chini kushoto utaona sehemu imeandikwa edit, nitabonyeza edit, alafu nitaandika mimi kaka. Alafu nitaandika maandishi yangu ile headline ninayotaka niiandike sasa. So nitaandika mimi kaka wa Duka Huru. Haya ni maandishi ambayo nimeandika, naona mwenyewe yanafiti video nataka kuifanya. Then what next? Baada ya kufanya hivyo, katika ile kitu ulichokiongeza katika ile frame ambayo umeongeza katika nani yako, ile frame ambayo umeiongeza sasa, utaigusa ile frame mara moja pap. Ukiigusa chini utaona neno imeandikwa replace. Narudia.
Coach, samahani umeniacha.
Coach, naomba urudie.
Pole pole. Jana mlijifanya muongei.
Haya, nirudie wapi?
Mwalimu, mimi nimechelewa.
I know. Ngoja kwanza nimjibu huyu mmoja kwanza kwa kumchamba chamba kidogo. Akose amani. Haya.
Tunaomba
Nirudie wapi?
Urudie pale kuanzia kwenye kuandika hayo maneno.
Haya, maneno yangu nayatoa. Nayatoa. Kwa hiyo wewe uko hapo, si ndio?
Ndio.
Neno text chini umeliona? Neno text umeliona?
Hapana.
Nimeliona.
Mimi sijaliona.
Umeliona eh? Hujaliona kwa sababu umegusa ile frame. Ukigusa frame.